Chukua hicho kipeperushi na ukisome vizuri. Tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2024, linalosema kumbuka, linalosema kumbuka. Soma msomaji.
Kumbuka. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 18, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Usiwaogope. Kumbuka sana Bwana Mungu wako alivyomfanya Farao na Misri yote. Siku zote mema hutangulia mabaya.
Ndiyo.
Lakini utakuta mabaya yanafuta mema. Ukitanguliza. Kumbuka ulikokosolewa. Ukafuta mema. Utajiletea hatari ya kusahaulika.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi nisikie na vigelegele. Katika Kumbukumbu la Torati anatuambia usiwaogope, kumbuka sana. Amina.
Amina.
Bwana Mungu wako alivyomfanya Farao. Amina, amina.
Amina.
Na Misri yote. Alivyomfanya Farao na Misri yote. Hapa tunaona anatufundisha, anasema amina, amina.
Amina.
Siku zote mema ndiyo yanayotangulia kwa mtu. Amina, amina.
Amina.
Siku zote mema yakitangulia, yakimfikia mtu, huyapokea kwa shangwe. Amina, amina.
Amina.
Lakini kuna watu ambao wanatangulia kukumbuka mabaya kuliko mema. Amina, amina.
Amina.
Na hakuna mtu yoyote anaweza akakuhadisia mabaya juu ya rafiki yake, mtu aliyeishi naye, kabla hajakuweko mema. Naongea na walio hai.
Amina.
Wewe kilichokuleta uwe hapa ni kwa sababu kuna jema ulitendewa. Maana yake unapokuja kukutana na jambo la kukurekebisha, amina, amina.
Amina.
Ukaona umekasirika na umekwazika, amina, amina.
Amina.
Likakufunga usiipende ibada, likakufunga ukawa wenye kukasirika. Amina, amina. Umefata mabaya, umefuta mema.
Mema.
Mtu yoyote ukifata mabaya ukafuta mema, utasahaulika mbele za Mungu. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana Mungu akapenda wana wa Israeli wakumbuke matendo waliotendewa mpaka watoke mikononi mwa Farao. Chapa makofi yenye nguvu. Mungu akataka wakumbuke ya kwamba kumbukeni matendo ambayo yalifanywa kwa Farao na Misri yote ili mpate nyinyi kukombolewa. Hebu chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 15, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, akakukomboa Bwana Mungu wako.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nakuamuru neno hili hivi leo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 12, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa huko Misri. Tena zishike amri hizi kwa kuzifanya.
Soma.
Kumbuka Mungu Yesu Kristo mkombozi alimleta kuhani wake.
Ndiyo.
Akakukuta wewe u mgonjwa naye Yesu Kristo mkombozi kwa kumtumia kuhani.
Ndiyo.
Akakuponya. Ukawa na amani. Maana ulitendewa mema ili ujue yeye aliye Mwokozi wako. Baadaye akufundishe kumwabudu na wengine kumtumikia. Sasa unakumbushwa kuwa Usisahau, kumbuka ulilotendewa, ukafika hatua ulionayo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina, amina.
Amina.
Yesu alipenda wana wa Israeli wawe na kumbukumbu juu ya matendo waliotendewa mpaka wakafika hatua ya kuishi maisha walionayo. Amina, amina.
Amina.
Ya kwamba anawaambia nawe kumbuka, amina, amina, ulivyokuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
Amina.
Watu wengi tunajifanya tumekuwa na akili nyingi, tunasahau Mungu alichotutendea. Amina, amina.
Amina.
Tunasahau alikotutoa.
Ndio.
Tunasahau aliyotufanyia.
Kweli.
Tunasahau tulivyomfuata.
Ndio.
Tunasahau anavyotusaidia. Tunajifanya tumekuwa wa kisasa, tumekuwa na akili nyingi, tumekuwa na ufahamu mkubwa. Amina, amina.
Amina.
Tumekuwa na elimu. Mungu huwezi mchanganya na elimu yako na ukafanikiwa kwenye maisha yako.
Kweli. Amina.
Utateseka vile vile na elimu yako na akili zako.
Ndio.
Mungu hategemei akili ya binadamu kuishi na mtu. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana katika Kumbukumbu la Torati anasema, nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri. Maana yake anataka wakumbuke ya kwamba walipokuwa katika nchi ya Misri walikuwa chini ya mateso na shida. Amina, amina.
Amina.
Lakini kwa mkono wenye nguvu akawatoa. Amina, amina.
Amina.
Kwa mkono wa Musa akawakomboa. Muongeze tena Yesu makofi. Nawe unatakiwa ukumbuke, amina, amina, kwamba Mungu Yesu Kristo mkombozi halikukuta ukiwa mgonjwa, ukiwa na shida.
Amina.
Naye Yesu Kristo mkombozi akamleta kuhani.
Ndio.
Kuhani akakukuta ni mgonjwa, naye kwa jina lile la Yesu Kristo mkombozi akakutoa kwenye ugonjwa, akakuweka uwe huru, akakufungua vifungo, akakufungua taabu zako.
Kweli. Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Akakuweka uwe huru. Muongeze tena Yesu makofi. Maana yake palitangulia jema, palikuja kwanza jema, alafu baadaye sikio lako likaja kusikia baya.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Unajua hata mtoto mdogo ukimkosoa kwamba usile sukari, anaona we ni mkorofi. Amina, amina.
Amina.
Ukimchapa kiboko anaona unamuonea. Hata mtu mzima akiwa na familia yake, tuseme kama sisi wa baba, ukimuonya mama anaona unamletea ukali, ukaidi, unamletea ukoroni. Amina, amina.
Amina.
Unamnyanyasa. Kumbe hapana, baba anaishi kwenye nyumba akiwa na mipaka. Muongeze tena Yesu makofi. Baba yoyote anatakiwa kuwa na mipaka. Mama yoyote anatakiwa kuwa na mipaka kwenye familia.
Kweli.
Sasa ukimuonya mtoto anaona umemletea ukali, unataka kumwendesha, unataka kumfanya awe mtumwa wako. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Anasahau jema alilotendewa. Alinyonyeshwa, alikunya, akakunyea, ukapangusa, ukaenda hospitali. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Inatakiwa ukumbuke jema kuliko baya. Baya lisifunike jema. Amina, amina. Maana wewe la kukosolewa unaona ni baya, kumbe baya lile unaona baya ndilo jema, ndilo linalofanya jema liwepo. Amina, amina.
Amina.
Lile unaloona baya ndilo linalofanya jema liwepo.
Liwepo.
Pasipo kukaripiwa, mwanafunzi shuleni hawezi shika kitu. Naongea na walio hai. Chapa makofi kama unanielewa. Bila kukaripiwa, ofisi yoyote itafilisika. Bila kukaripiwa, kampuni yoyote itafilisika. Bila kukaripiwa, mtu yoyote atajiendea. Hata serikali imeweka sheria, amina amina, ya kwamba watu wasijiendee. Sheria haijawekwa kumuua mtu, kumzuia mtu asifanye mambo yake wala asifanye shughuli zake, lakini imeweka sheria ili atakayekosea sheria aingie ndani ya hatia. Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Lakini sheria haiwezi kuwa juu yako kama hujaikosea. Naeleweka Kiswahili?
Ndio.
Kama hujakosea sheria, hauwezi kuwa chini ya sheria. Yaani huwezi kuja kukamatwa na askari na wakati hujakosea. Kwa hiyo wewe unatakiwa ukumbuke ya kwamba jema ndilo lilitangulia. Hamna baya linalotangulia kabla ya jema. Siku zote jema ndilo linalotangulia. Muongeze tena Yesu makofi. Kuna bwana mmoja aliimba akasema, mama ni mama, hata mama yako awe mtu wa namna gani, kuna jema alifanya.
Ndio.
Hivyo nanielewa?
Ndio.
Kuna jema alifanya.
Amina.
Kuna jema alifanya.
Ndio.
Alikunyonyesha, alikubeba, alikaa na wewe, alikupenda.
Ndio.
Kama asingelikupenda angekuulia leba.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Na pia baba ni baba, hata kama, amina amina,
Amina.
Ulizaliwa ukajikuta unaishi na mama yako. Huwezi kujua katika kuishi wewe na mama yako kuna kitu gani baba yako alikuwa anafanya mpaka mama yako anaendelea kukulea. Amina amina.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Sema ndiyo yenye nguvu.
Ndiyo.
Sema ndiyo yenye nguvu.
Ndiyo.
Mama yako kukulea na kuendelea kukubeba, kuna kitu kilikuwa kinafanyika kwa baba yako. Kwa hiyo usitangulize baya, tanguliza jema ili ufute baya. Baya likiwepo katika maisha yako, litafuta jema, na likifuta jema hautakumbukwa tena. Hautakumbukwa tena. Acha nikufunulie macho.
Amina.
Mtu anapokutendea jema, si kwamba anahitaji maslahi na wewe.
Ndio.
Mtu akukutendea jema waga angalii maslahi na wewe, ila anachoangalia upendo wake utimie. Hivi naeleweka?
Amina.
Sema amina yenye nguvu.
Amina.
Sema amina yenye nguvu.
Amina.
Kuna watu wanatenda mema wakikusudia kupata maslahi.
Ndio.
Lakini kuna wanaotenda mema bila kusubiri maslahi. Kama sisi tunaoombea, hatukuombea ili tusubiri maslahi.
Ndio.
Kwa sababu kuomba ni kazi ngumu kuliko hata kulima, kuliko kazi yoyote ya kiserikali. Amina amina.
Amina.
Kuomba ni kazi ngumu mpaka ujue ndani ya mtu kuna roho gani, anateswaje, na hili jambo limeanzaanzaje. Kwa kweli ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu sana. Amina amina.
Amina.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kukuombea wewe kwa sababu ya maslahi. Tunataka upendo wa Mungu utimie.
Amina.
Aliyotuwekea, aliyotupa kibali.
Amina. Amina.
Sisi tuliyekuwa hatufai, sisi tuliyekuwa hatuna maana, tukabebwa kuwekwa mbele ya watu.
Ndio. Kweli. Amina.
Tukaoshwa tope.
Amina.
Tukaoshwa maneno machafu.
Amina.
Tukapewa maneno ya faraja.
Amina.
Tukapewa maneno ya tumaini.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tungelikuwa kama wengine, maana na sisi ni binadamu.
Tungelikuwa mtaani tunatukana, tunafanya vitu visivyofaa, lakini kwa sababu Mungu wetu Yesu akakupenda wewe, akatuchagua sisi ili ukija tukuone wewe ni kama sisi.
Ndio. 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 Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Leo Yesu amenituma nikukumbushe.
Amina.
Nataka ukumbuke cha kwanza Mungu alichokutendea, Mungu alichokusaidia, upate kumshukuru.
Amina. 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 Amina.
Utamshukuruje Yesu kama ukumbuki ulikotendewa? Lazima kwanza urudishe akili yako ulikotendewa, ndipo mwambie Yesu asante.
Amina.
Lakini kama unakumbuka baya, hata Mungu mwenyewe utamlaumu.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Hata ukitendewa na Mungu mwenyewe hautaona kuwa umetendewa, bali utaona wamekufanyia hivyo ili kwa sababu ya maslahi. Mungu haponyi mtu kwa sababu ya maslahi. Mungu haponyi kwa sababu wewe utamletea hela.
Ndio.
Mungu anakuponya ili upendo wake utimie juu ya wanadamu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Ili mwili wako upone, ni Mungu akupende.
Ndio. Amina.
Ili nafsi yako ipate amani, ni Mungu akupende.
Ndio. Amina.
Ili maisha yako yanawili, ni Mungu wako akupende.
Ndio. Amina.
Sasa akikupenda lazima akuponye. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina. Na akuponye ili aone unanenepa.
Amina.
Yeye anakuponya kusudi lake litimie.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Sababu unakuta kuna watu wanasema muumini fulani amenikwaza kanisani, siendi kanisani kwa kuwa yule muumini fulani ana kielele amenikwaza. Hapana, sio Yesu huyo. Huyo ni binadamu mwenye tabia ambaye haijaondoka ndani yake. Hivi mnanielewa vizuri?
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Mtu ambaye amekuja kanisani, tabia ya mdomo haijaisha, haijafa, hawezi kuwa na maneno mazuri juu yako. Amina, amina.
Amina.
Atakuwa na maneno yale yale. Lakini tukifahamu ya kwamba huyu ni binadamu, ana mapungufu kama yangu, amina, amina, tutajikuta tunaishi na Yesu milele, tunamwabudu milele, tunampenda milele.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Lakini kama tukiona binadamu ni kama malaika, hatutaweza kuishi na Yesu. Maana ukimuona mwenzako ni malaika, kwamba amekamilika, huyu yule aliyeokoka asingeniambia hivi, yule aliyeokoka asingefanya hivi. We muongeze tena Yesu makofi. Yule aliyeokoka na wewe ulipokuja ulikuwa kama yeye. Sema amina yenye nguvu.
Amina.
Na wewe ulikuwa kama Kama ulikuwa na kiburi naye ana kiburi.
Yeye. Ndio.
Kama ulikuwa na hasira naye ana hasira.
Ndio.
Kama una maneno naye ana maneno.
Ndio.
Kama unachukia naye anachukia.
Ndio.
Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Nikamwambia babu mmoja jana, mimi usinione tu tumekaa tunaongea na wasikiliza matakwa yenu, ukaniona mi boya, mi ni mkali kuliko pilipili. Nikichukia nitachukia kuliko wewe unavyochukia. Amina, amina.
Amina.
Kama wewe una hasira, mimi ninayo mara mbili yake. Ila kwa sababu ya upendo wa Mungu, hiyo hasira ameituliza ili niwasikilize. Sema ndio.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Nafsi yangu, akili zangu zitulie, ili nipate kukumbuka mambo mema uliyotenda nikiwa tumboni, mambo mema niliyotenda nilipozaliwa, mambo mema uliyotenda Wakati wa ugonjwa.
Nafsi yangu, akili zangu zitulie, ili nipate kukumbuka mambo mema uliyotenda nikiwa tumboni, mambo mema uliyotenda nilipozaliwa, mambo mema Wakati wa ugonjwa.
Mambo mema uliyotenda niliporudi hekaluni mwako.
Mambo mema uliyotenda Niliporudi hekaluni mwako.
Niliporudi hekaluni mwako.
Niliporudi hekaluni mwako.
Sema mambo mema ulionitendea nikiwa kijana, natafuta maisha, wengi wakaanguka, lakini mimi nikasimama, na sasa niko hai.
Mambo mema ulionitendea nikiwa kijana, natafuta maisha, wengi wakaanguka, lakini mimi nikasimama, Na sasa niko hai.
Muongeze tena Yesu makofi. Na Yesu akusaidie juu ya hilo.
Amina.
Kwa sababu kuna watu wanasahau mema, alafu mabaya yanafunika mema. Usifikiri kukumbuka jema ukakumbuka la shangazi yako peke yake. Kumbuka na uzima ulionao ni upendo wa Mungu amekupa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Maana mtu anaweza akasema, kama anasema mema basi mimi nikumbuka alichonifanyia yeye. Sio mimi. Mimi nimeletwa nikukumbushe leo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na kama mimi nilikutendea jema, likumbuke.
Amina.
Likumbuke.
Amina.
Lifufuke liwe jipya.
Amina.
Lifufuke liwe jipya.
Amina.
Ili utendewe lingine.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Ombi la kujutia. Kitabu cha Zaburi 25 mstari wa 6, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani.
Zimekuwako tokea zamani.
Kitabu cha Yeremia 14 mstari wa 21, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Usituchukie kwa ajili ya jina lako. Usikifedheheshe kiti cha enzi cha utukufu wako.
Ndiyo.
Kumbuka, usilivunje agano ulilolifanya nasi.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Hebu tazama, Daudi alimkumbusha Mungu, akakumbuka matendo makuu Mungu aliyomtendea. Lakini yale matendo makuu aliyomkumbusha Mungu hakutaka kumsikia. Unanielewa Kiswahili?
Amina.
Mungu hakutaka kumsikia. Kwa sababu Daudi katika kupigana vita ya kuja kufika hatua awe mfalme alitenda kosa. Amina, amina.
Amina.
Na alipomkosea Mungu, Mungu hakutaka kumsikiliza, japo Daudi alikumbusha na akamkumbusha matendo yake. Lakini anarudi tena kuomba ombi la majuto. Anarudi kuomba ombi na nini? La majuto, ya kwamba anajutia aliyoyafanya Mungu akamsahau. Amina, amina.
Amina.
Anaombaje katika hiyo Zaburi? Hebu sema, e Bwana.
E Bwana.
Kumbuka.
Kumbuka.
Hebu sema kumbuka.
Kumbuka.
Sema kumbuka.
Kumbuka.
Njia zangu zote zilikuwa mbaya sana.
Njia zangu zote Zilikuwa mbaya sana.
Hata hazikukupendeza.
Hata hazikukupendeza.
Hata japo ulinisaidia.
Hata japo ulinisaidia.
Ufahamu wangu.
Ufahamu wangu.
Akili yangu.
Akili yangu.
Mimi mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Nilisema.
Nilisema.
Ni nguvu zangu.
Ni nguvu zangu.
Nilivuka.
Nilivuka.
Kwa sababu ya uweza wangu.
Kwa sababu Ya uweza wangu.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Kumbuka sasa.
Kumbuka sasa.
Kuwa mimi ni hekalu lako.
Kuwa mimi Ni hekalu lako.
Sema kumbuka.
Kumbuka.
Lile agano ulilolitia juu ya mifupa yangu.
Lile agano ulilolitia Juu ya mifupa yangu.
Juu ya mifupa yangu.
Juu ya mifupa yangu.
Ukanilinda.
Ukanilinda.
Siku ya kuzaliwa kwangu.
Siku ya kuzaliwa kwangu.
Hata nikaliona jua.
Hata nikaliona jua.
nikawepo Hapa.
Nikawepo hapa.
Na mpaka leo.
Na mpaka leo.
Navuta pumzi yako.
Navuta pumzi yako.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Ninakuomba.
Ninakuomba.
Unisaidie.
Unisaidie.
Unirehemu.
Unirehemu.
Unirudishe.
Unirudishe.
Tena.
Tena.
Sema tena.
Tena.
Uiwashe taa.
Uiwashe taa.
Ya uzima.
Ya uzima.
Katika maisha yangu.
Katika maisha yangu.
Uiwashe taa.
Uiwashe taa.
Ya amani.
Ya amani.
Katika maisha yangu.
Katika maisha yangu.
Maana rehema zako.
Maana rehema zako Zilikuwepo.
Zilikuwepo. Toka hapo mwanzo.
Toka hapo mwanzo.
Toka hapo mwanzo.
Toka hapo mwanzo.
Uliwarehemu.
Uliwarehemu.
Waliokukosea.
Waliokukosea.
Waliokosa.
Waliokosa.
Mbele ya uso wako.
Mbele ya uso wako.
Waliokwenda.
Kwenda katika njia isiyokupendeza Mbele ya uso wako.
katika njia isiyokupendeza mbele ya uso wako. Sema, e Bwana Yesu, ninakuomba ukanirehemu, ukanirehemu, maana rehema yako ndiyo usalama wangu.
Ee Bwana Yesu, ninakuomba ukanirehemu, ukanirehemu, maana rehema yako Ndiyo usalama wangu.
Sema, e Bwana Yesu, umewaponya mataifa waliokuwa wamekuacha, ulipowarudia mataifa, ukawasaidia mataifa wote, wakakutambua ya kwamba wewe ndiwe Mungu ustahilie kuabudiwa.
Ee Bwana Yesu, umewaponya mataifa waliokuwa wamekuacha, ulipowarudia mataifa, ukawasaidia mataifa wote, wakakutambua ya kwamba wewe ndiwe Mungu ustahilie Kuabudiwa.
Sema, e Bwana Yesu, naomba unirehemu na unirudishe katika njia yako.
Ee Bwana Yesu, naomba unirehemu na unirudishe Katika njia yako.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mtu yoyote usahau jambo jema ulilotendewa na jambo jema likafutwa na baya. Amina, amina.
Amina.
Likafutwa na baya, utasahaulika, utasahaulika.